Mimi Lolizi Walizi kutoka Africa Drama TV. Tuko hapa mitaa ya Ibungilo A kwa ajili ya kujua ni mwenyekiti yupi anapita katika kura za maoni, ni yupi atapita na ni yupi atashindwa. Wagombea ni wengi sana na kila mtu anategemea mshindi. Je, ni nani atakubali kushindwa na nani atakubali kushinda?
Nimefika hapa saa 1:30 mpaka sasa hivi niko hapa saa 12. Vituo vingine wameshasomewa matokeo yao, lakini kituo kile hawajatupa matokeo. Tunasubiri tujue mshindi ni nani.
Unahisi ni changamoto gani hasa ambayo imepelekea mpaka sasa hawajasoma matokeo na kumjua mwenyekiti wako?
Yaani mimi nashindwa kuelewa hata mimi.
Pole kwa uchovu. Mama pale, heshima yako.
Marahaba.
Pole na uchovu wa tangu asubuhi mpaka sasa hujamjua mshindi wako ni nani wa siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Changamoto unahisi hasa ni nini ambayo mpaka imefanya viongozi wako bado mpaka sasa hawajatoa matokeo wala hawajamtaja mshindi?
Ni kwa sababu uchaguzi, mwenyekiti wa uchaguzi alikuwa hajafika, alikuwa ametembelea wilayani vituo vingine, hivyo wanamsubiria mpaka dakika hii ndio waweze kutoa matokeo.
Mtazamaji wa Africa Drama TV, bado niko na mama zangu hapa, siwaachi mpaka tujue ni changamoto ipi hasa imefanya mpaka sasa matokeo hayajatoka.
Yaani kwa sasa hivi kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi huu mkuu, hatuwezi kuelewa kuwa tutampata mkojo. Tuwezi kuweka maanani kwamba huyu tuliyempata sasa hivi ndio atakuwa. Unaona uchaguzi unaokuja huo
Ila unahisi kura yako haijaharibika?
haijaharibika kabisa.
Imechagua kiongozi sahihi wa kutetea haki za wote mtaa wake.
Yaani nina amani.
Shukrani. Mtazamaji wa Africa Drama TV, tunaendelea kuwepo hapa Ibungilo mpaka tukamilishe kila kitu, tumjue mwenyekiti aliyepita mtaa huu. Endelea kukaa nasi, uko na mimi Lolizi Walilizi kutoka Africa Drama TV.
Malembeko Mswaga amepata kura 25. Marius Method Ernesti amepata kura 3. Melistera Bagaseke amepata kura 67. Michael John Kayanza amepata kura 66. Msafiri Wilfred William amepata kura 19. Filipina Filbert amepata kura 4. Rehema Antoni amepata kura 8. Na Theonesti Justice amepata kura 1. Niwapongeze sana, kuanzia asubuhi mpaka sasa mmeweza kuwa watulivu, mmeweza kuwa wasikivu mpaka sasa hivi tunakwenda kuhitimisha. Kama nilivyosema asubuhi, leo tumefanya uchaguzi wa kura za maoni katika nafasi tatu. Tumetaja matokeo, hatujataja mshindi kwa sababu huu ni mchakato.
Nawashukuru ndugu zangu, kwanza pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kura mlizonipa, pia kwa sababu bado hatujaonekana ni nani ameshinda. Naombeni tuvumilie na pia kazi itaendelea. Nashukuru.
Wewe kama msimamizi wa uchaguzi wa kura za maoni kutoka mtaa Ibungilo, una kipi cha kuongea kutoka kwenye usimamizi wako uliofanya?
Hawakumtendea haki. Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya mpaka siku hii ya leo imefika. Siku hii ya leo ilikuwa ni siku kwa mujibu wa ratiba ya chama chetu, wana CCM wote wa mtaa huu na mitaa mingine ambayo inajumlisha kata yetu na kata zingine nchi nzima walitakiwa leo wakusanyike pamoja ili waweze kupendekeza ni wakina nani ambao wanastahili kuwa wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Hivyo katika mtaa huu wa Ibungilo A watu watano waliweza kujitokeza kutia nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini pia watu takribani 18 waliweza kujitokeza kutia nia kugombea katika nafasi ya ujumbe katika kundi mchanganyiko, na watu 7 waliweza kujitokeza kutia nia ya kugombea katika ujumbe wa viti maalum.
Hivyo siku ya leo baada ya wao kutia nia, siku ya leo wana CCM wote waliweza kukusanyika hapa ili waweze kupiga kura, watoe mapendekezo yao kwamba nani anastahili kuwawakilisha katika serikali za mtaa. Hivyo niwashukuru wana CCM wa mtaa huu, kwanza wameweza kujitokeza kwa wingi, lakini pia wamekuwa wavumilivu kuanzia asubuhi, wameweza kupiga kura kwa amani, kwa upendo, wamekuwa wasikivu kupokea maelekezo na mwisho wa yote wameweza kupokea matokeo na wameondoka salama. Hivyo kwa mkutano huu na namna wana CCM walivyotoka, inamaanisha kwamba CCM mtaa huu bado ni imara, bado ni wamoja, lakini pia bado tuna dalili nzuri ya kushinda uchaguzi wa serikali ya mtaa endapo tukimteua mgombea ambao vikao husika vikiweza kumteua, tunaweza tukashinda kutokana na hamasa na uimara wa wagombea na wanachama niliouona katika mkutano huu wa leo.
Ni changamoto zipi ambazo umezipata katika usimamizi wako wa kura za maoni siku ya leo?
Changamoto nilizozipata ni changamoto za namna ya uorodheshaji wa majina ya wapiga kura, kwa sababu ikumbuke kwamba chama chetu sasa hivi kilikuwa katika mfumo wa kusajili wanachama katika mfumo wa elektroniki. Sasa kadi za elektroniki zilikuwa bado hazijaja, lakini wanachama waliposajiliwa namba zao waliweza kutumiwa katika simu. Sasa waliokuwa wengi hapa waliweza kutumiwa, walikuwa na namba, wengine wamekuja hawana namba, lakini katika mtu mmoja ili uweze kumwandikisha itakiwa uanze kupekua kwenye orodha ya wanachama ambao ni 1000, 2000. Kwa hiyo zoezi hilo lilichukua muda mrefu, ikapelekea uchaguzi kuchelewa kuanza. Lakini changamoto zingine zilikuwa ni changamoto za kawaida ambazo kila sehemu wakutana watu wengi lazima kuna mambo madogo madogo, lakini mengine yote tumeweza kuyasolve na tumemaliza salama. Tunamshukuru Mungu, tumeanza salama na mwisho wa siku tumemaliza salama. Hakuna mtu aliyeumia, hakuna mtu aliyetoa lugha chafu, hakuna mtu aliyegafilika, hakuna mtu ambaye ameonyesha kutofurahishwa na kitendo cha leo. Kwa hiyo niwaambie sisi baada ya uchaguzi huu wa kura za maoni uliofanyika leo, kuanzia kesho vikao vya uchujaji na mapendekezo vinaanza kukaa. Kesho vitakaa kamati ya siasa ya tawi, itaweza kujadili wagombea, lakini pia itaweza kupitia na matokeo ambayo wameyapata waweze kuwawekea alama ili kuweza kurahisisha vikao vya uteuzi viweze kufanya uteuzi kwa haki bila kumwonea mtu yeyote. Na baada ya hapo tarehe 25, tarehe 26 Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya kitafanya uteuzi wa wagombea katika wilaya yote, ambapo na kata ya Ibungilo na mtaa wa Ibungilo A tunaweza kupata wagombea ambao leo wanaanza dalili za mapendekezo yameanza kutolewa. Asante sana.
Wagombea wote wameelezea kura, wameelezea matokeo yote yaliyotoka, wamekubaliana na nafasi zao walizokuwepo, wamekubaliana na kura walizopata. Mtazamaji, wananchi wote wameelezea matokeo. It means kwamba hata yule aliyepita ni mtu aliyekuwa anatakiwa kupita kweli, kwa sababu wote wamefurahi na wameenjoy. Ulikuwa na mimi Lolizi wa Lolizi kutoka mtaa wa Ibungilo A. Napatikana Africa Drama TV.